Anamwangalia Mwakinyo. Mwakinyo mwenye advantage ya urefu dhidi ya Tinampay, bado anamsoma mpinzani wake. Wewe njoo tu, hapa ndo nyumbani Tanzania, utaingia katika anga zangu, mambo yanakwisha. Tinampay naye wanasema nyani mzee aliyepigwa mishale mingi, anaonekana ana kitu anachokihitaji, anatafuta tumbo na anakwenda juu, akizibwa juu anatafuta tumbo. Naam, Watanzania wameanza kupiga kelele kumshangilia Mwakinyo. Tinampay anapeleka ngumi, anamwangalia wapi, anapeleka ngumi nyingine tena. Tinampay anamwangalia Mwakinyo, yuko sehemu gani? Tinampay anaangalia target yake. Mwakinyo akiwa bado anamsoma mpinzani wake, Mwakinyo bado anamsoma mpinzani wake, Tinampay anamwangalia. Na ukiweza kuangalia pambano hili, umakini unazidi kuongezeka kwa kila mmoja, lakini kwa wazoefu Hassan, I mean Rashid Matumla ambaye tuko naye hapa kama.